Kitabu cha Zaburi, Zaburi sura ya 27, Zaburi 27, Zaburi 27 mstari wa kwanza hadi wa tatu. Zaburi 27 mstari wa kwanza hadi wa tatu.
Neno la Mungu linasema, Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, nimwogope nani? Bwana ni ngome ya uzima wangu, nimhofu nani? 2. Watenda mabaya waliponikaribia walile nyama yangu, watesi wangu na adui zangu walijikwaa wakaanguka. 3. Jeshi lijapojipanga kupigana nami, moyo wangu hautaogopa. Vita vijaponitokea, hata hapo nitatumaini.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana ni ngome yangu. Namna ya kushinda roho ya hofu na kuacha kuogopa. Namna ya kushinda roho ya hofu na kuacha kuogopa. Hofu ni nini? Bwana Yesu asifiwe. Tuko darasani, tunavyosema hofu ni nini? Duniani huko watu wanasema hofu inaua. Unasikia watu wanasema hofu inaua. Kwa nini wanasema hofu inaua? Hofu ina madhara. Mtu ukisha kabiliwa na hofu, wanasema hofu inaua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini hofu inaua? Hofu ni nini? Na hofu ikikupata matokeo yake ni nini? Madhara yake ni nini? Tutaenda kuona. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tutaona saikolojia inasemaje kulingana na hofu, na kibiblia tutaona hofu ni nini. Bwana Yesu asifiwe. Halo, tunaelewana? Ya. Kwa hiyo twende kisaikolojia kwanza tuone nini maana ya hofu. Hofu tunasema ni hali ya kugubikwa na woga mkali wa kihisia unaosababishwa na tishio la hatari, tishio la hatari au maumivu au ugonjwa fulani. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio maana ya hofu kisaikolojia, ni hali ya kupigwa, kugubikwa na woga mkali wa kihisia unaosababishwa na tishio la hatari au maumivu au ugonjwa fulani. Mtu unaweza kuwa unakabiliana na ugonjwa fulani au kuna kitu cha hatari kiko mbele yako, tayari mtu utaanza kuingiwa na hofu. Utaanza kuingiwa na hofu. Utakapoingiwa na hofu, madhara yake au matokeo yake yatakuwa ni mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio maana halisi ya hofu kisaikolojia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kibiblia, sisi ambao ni wana wa Mungu, je, hofu tunaweza tukasema ni nini? Bwana Yesu asifiwe. Sisi wana wa Mungu kibiblia tunasema hofu ni roho kamili. Bwana Yesu asifiwe. Ni roho kamili itokayo kwa shetani. Bwana Yesu asifiwe. Ni roho kamili itokayo kwa shetani. Maana Mungu alituumbia roho ya nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hajatuumbia roho ya hofu. Mungu hajatuumbia roho ya kuogopa. Mungu alituumbia roho ya nguvu na roho ya ushindi. Kwa tunavyosema hofu ni roho kamili itokayo kwa shetani, kwa maana Bwana alituumbia roho ya nguvu. Kwa hiyo mtu yeyote utakayopatwa na hofu imelenga wewe kukuangamiza. Bwana Yesu asifiwe. Hauwezi ukafika mahali fulani ukiwa na hofu. Bwana Yesu asifiwe. Hofu inaweza ikatumwa juu yako, hauwezi ukasimama kwa mfano mbele za watu, au kama kuna mtihani ulioko kwa wale ambao wanafanya mitihani, ukisha patwa na hofu Automatic wewe hauwezi kufanya vizuri. Tayari hofu imeshajaa ndani ya moyo wako. Kwa hiyo performance lazima inapungua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sisi kama wana wa Mungu hatutakiwi kuwa na hofu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Mungu ametupa roho ya ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Hajatuumbia roho ambayo ni ya woga. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amen. Kwa hiyo tusome, kama unaandika, andika chanzo cha hofu. Mtu hauwezi ukawa na hofu tu, yaani ikatokea tu kwamba mtu kakuwa na hofu. Wewe kama mwana wa Mungu, mtu ambaye unakuja kanisani Jumatatu, Jumanne mpaka Jumapili, hauwezi ukawa na hofu. Lakini kwa nini wewe kama mwana wa Mungu uwe na hofu? Lazima kuna chanzo chake. Mtu wa duniani awe na hofu, mtu wa duniani awe na hofu, na wewe mtu ambaye unakuja kanisani uwe na hofu. Ni kwa nini? Lazima tuvitenge vitu hivi viwili tofauti. Mtu unayekuja kanisani haitakiwi uwe na hofu hata kidogo. Kwa sababu gani? Wewe unayo nguvu ya ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo chanzo cha hofu ambacho ni kikuu ni kukosa au kupungukiwa na imani. Kukosa au kupungukiwa na imani. Wewe kama hauna imani thabiti, ndio maana ukitishiwa lazima utakuwa na woga, utaogopa. Lakini kwa mtu mwenye ambaye ana imani hawezi kuwa na hofu. Kwa hiyo chanzo cha hofu ambacho ni kikuu ni kukosa au kupungukiwa na imani. Tusome, twende kusoma, fungua kitabu cha Mathayo. Mathayo 14, Mathayo sura ya 14 mstari wa 22 utasoma hadi 31. Mathayo 14 mstari wa 22 hadi 31. Tusome.
Mathayo 14:22 mpaka 21. 31. Neno la Mungu linasema, mara akawalazimisha wanafunzi wake wapande chomboni na kutangulia mbele yake kwenda ng'ambo, wakati yeye alipokuwa akiwaaga mkutano. 23. Naye makutano alipanda mlimani faraghani kwenda kuomba, na kulipokuwa jioni alikuwako huko peke yake. 24. Na kila chombo kimekwisha kufika katikati ya bahari, kinataabika sana na mawimbi, maana upepo ulikuwa wa mbisho. 25. Hata wakati wa zamu ya 4 ya usiku, Yesu akawaendea akienda kwa miguu juu ya bahari. 26. Wanafunzi walipomwona akienda juu ya bahari, wakafadhaika wakisema, ni kivuli, wakipiga yowe kwa hofu. 27. Mara Yesu alinena akawaambia, jipeni moyo, ni mimi, msiogope. 28. Petro akajibu akasema, ikiwa ni wewe, niamuru nije kwako juu ya maji. 29. Akasema, njoo. Petro akashuka chomboni, akaenda kwa miguu juu ya maji ili kumwendea Yesu. 30. Lakini alipouona upepo akaogopa, akaanza kuzama, akapiga yowe akisema, Bwana niokoe. 31. Mara Yesu akanyosha mkono wake akamshika akamwambia, ewe mwenye imani haba, mbona uliona shaka?
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapa tumeona ni habari za wanafunzi wa Yesu na Yesu mwenyewe. Yesu alikuwa na uwezo wa kutembea juu ya maji. Wanafunzi Yesu walitangulia. Biblia inasema walipofika katikati, kile chombo kikapigwa na msukosuko. Petro kwanza waliona kivuli. Bwana Yesu asifiwe. Waliona Yesu anatembea kwenye maji. Hawakuweza kuamini ni mtu gani anayeweza kutembea juu ya maji. Bwana Yesu asifiwe. Hawezi ukaamini. Wakasema huyu sio Yesu, hiki ni nini? Ni kivuli. Bwana Yesu asifiwe. Hawakuamini kama kuna mtu anao uwezo wa kutembea juu ya maji. Petro kwa vile alikuwa ni mtu wa kujaribu. Bwana Yesu asifiwe. Petro alikuwa ni mtu wa vitendo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Petro alikuwa ni mtu wa vitendo, alipenda kujaribu kile kinachofanywa na Yesu. Petro akasema, kama wewe ni Yesu Kristo, naomba na mimi nitembee juu ya nini? Juu ya maji. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Yesu akasema, njoo, njoo Petro. Petro akaenda. Bwana Yesu asifiwe. Alipopiga hatua moja, mbili, tatu, msukosuko ukaja, upepo mkali wa mawimbi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tayari Petro hakujua kuwa anaweza lile jaribu lake, hakuweza kuwa anaweza kashinda hilo jaribu. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema Petro akaingiwa na hofu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Petro akaingiwa na hofu. Akaingiwa na hofu. Ukishaingiwa na hofu, hatima yake ni mbaya. Biblia inasema Petro alipoingiwa na hofu akaanza kuzama. Bwana Yesu asifiwe. Nimeshatangulia kusema duniani wanasema hofu inaua. Bwana Yesu asifiwe. Hofu inaua. Petro alivyokuwa na hofu akaanza kuzama. Lakini Yesu akasema, ewe Petro mwenye imani haba, kwa nini unakuwa na shaka? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wewe kama mwana wa Mungu usihofu, usiwe na shaka, kwa sababu Mungu bado anakupigania, kwa sababu Mungu bado yuko pamoja nawe. Mungu hajakuacha. Usiwe na roho ya hofu, uwe na roho ya ujasiri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo uwe na roho ya ujasiri, usiwe na roho ya hofu. Roho ya hofu ikishakuingia hauwezi ukafika mbali, hata kama uko kanisani, kwa sababu anayekuletea hofu ni shetani. Watu wa Mungu ni majasiri kama simba. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Basi tutaenda kuona hofu zilizopo na zinazotenda kazi kwa ufupi. Hofu zilizopo na zinazotenda kazi. Hofu zilizopo zinazotenda kazi. Tutaandika namba 1, hofu ya mauti. Hofu ya mauti. Namba 2 tutaona hofu ya kibinadamu. Bwana Yesu asifiwe. Hofu zilizopo na zinazotenda kazi. Tutaenda kuona hofu mbili, hofu ya mauti na hofu ya kibinadamu. Nini maana tunavyosema hofu ya mauti? Bwana Yesu asifiwe. Mauti ni nini? Tunavyosema mauti ni roho ambayo inaweza kufanya kazi katika majira maalum. Bwana Yesu asifiwe. Ni roho ambayo inaweza ikafanya kazi katika majira maalum. Bwana Yesu asifiwe. Roho ya mauti inaweza ikatumwa. Bwana Yesu asifiwe. Roho ya mauti inaweza ikatumwa, nenda kwa mtu fulani. Roho ya mauti inaweza ikatembea, inatumwa kwa mtu maalum, nenda, inatajwa, nenda kwa mtu fulani. Bwana Yesu asifiwe. Tusome Isaya 28. Isaya sura 28 mstari wa 18. 28 mstari wa 18.
Isaya 28 mstari wa 18.
Neno la Mungu linasema, na agano lenu mliloagana na mauti litabatilika, tena mapatano yenu mliyopatana na kuzimu hayatasimama. Pigo lifulikalo litakapopita, ndipo ninyi mtakapokanyagwa nalo. 19. Kila wakati litakapopita.
Achia hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasema na agano lenu mlioagana na mauti itabadilika, halitakuwepo kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usiwe na hofu, hofu ya mauti. Kwa hiyo hizo ndo hofu zinazotenda kazi. Bwana Yesu asifiwe. Pia twende kuona hofu ya kibinadamu ambayo mtu mwenyewe anaicreate, anahofia mtu mwingine, baina ya mtu mmoja na mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Hofu ya kibinadamu. Tusome hapo hapo Isaya 41, Isaya 41 kuanzia mstari wa 8, kuanzia mstari wa 8. Isaya 41 anzia mstari wa 8.
Isaya 41 na mstari wa 8, neno la Mungu linasema, nawe Israeli mtumishi wangu Yakobo, niliyekuchagua, mzao wa Ibrahimu rafiki yangu, wewe niliyekushika toka miisho ya dunia na kukuita toka pembe zake, nikikuambia wewe u mtumishi wangu, nimekuchagua wala sitakutupa. Usiogope, kwa maana mimi ni pamoja nawe. Usifadhaike, kwa maana mimi ni Mungu wako. Nitakutia nguvu na nitakusaidia na nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu anasema tusiogope. Haijalishi ni binadamu mwenzako anakutisha. Usiwe na hofu kabisa ya binadamu mwenzako, kwa sababu Mungu amekupa nguvu ya ushindi, nguvu ya uweza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuanzia Zaburi ya 56 mstari wa kwanza. Zaburi 56 mstari wa kwanza. Zaburi 56 mstari wa kwanza hadi 3 utasoma.
Neno la Mungu linasema, Zaburi 56 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Mungu ni rehemu, maana yuko atakaye kunimeza. Mchana kutwa anionea akileta vita. 2. Adui zangu wanataka kunimeza mchana kutwa, maana waletao vita juu yangu kwa kiburi ni wengi. Siku ya hofu yangu nitakutumaini wewe.
Amen.
Amen.
Siku ya hofu nitakutumaini wewe. Adui wataleta vita, lakini wewe kama mwana wa Mungu lazima umtumaini Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Usiwe na hofu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Basi tutaruka kwenda kipengele kingine kinachosema madhara ya mtu mwenye hofu. Bwana Yesu asifiwe. Madhara ya mtu mwenye hofu. Ukisha kuwa na hofu, madhara yake ni nini? Hatima yake ni nini? Ukisha kuwa na hofu. Bwana Yesu asifiwe. Namba moja, kama unaandika, hofu inaiba amani. Hofu inaiba amani. Bwana Yesu asifiwe. Hofu inaiba amani. Tutaona baada ya kifo cha Yesu, hofu ilitanda juu ya wanafunzi wake. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alikuwa ameshawaambia, nitakufa lakini siku ya tatu nitafufuka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini baada ya kifo cha Yesu, hofu ilitanda juu ya wanafunzi wake, ingawa walikuwa wanaamini. Bwana Yesu asifiwe. Walikuwa wanaamini, lakini hofu ilitanda juu yao.
Kwa sababu hawakuamini kuwa siku ya tatu watafufuka. Lakini aliwaambia, nitakufa lakini siku ya tatu nitafufuka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hofu bado ilikuwa bado iko juu yao. Bwana Yesu asifiwe. Tufungue kitabu cha Yohana. Kitabu cha Yohana, fungua kitabu cha Yohana 20 mstari wa 19. 20 mstari wa 19. Yohana Mtakatifu 20 mstari wa 19. Nisomee hadi mstari wa 23. 20 mstari wa 19. Twende mpaka mstari wa 23.
Neno la Mungu linasema, ikawa jioni siku ile ya kwanza ya juma, pale walipokuwapo wanafunzi, milango imefungwa kwa hofu ya Wayahudi. Akaja Yesu akasimama katikati, akawaambia, amani iwe kwenu. Naye akiisha kusema hayo, akawaonyesha mikono yake na ubavu wake. Basi wale wanafunzi wakafurahi walipomwona Bwana. Basi Yesu akawaambia tena, amani iwe kwenu, kama Baba alivyonituma mimi, mimi nami nawapeleka ninyi. Naye akiisha kusema hayo, akawavuvia, akawaambia, pokeeni Roho Mtakatifu. Wote 23, wowote mtakao waondolea dhambi wameondolewa, na wowote mtakao wafungia dhambi wamefungiwa.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaona baada ya kifo cha Yesu wanafunzi walifadhaika. Bwana Yesu asifiwe. Walifunga milango kwa ajili ya hofu ya Wayahudi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kumbuka, Yesu aliwaachia nguvu, aliwaachia Roho Mtakatifu, lakini siri walikuwa na hofu baada ya Yesu kufa. Bwana Yesu asifiwe. Walifunga milango kwa ajili ya hofu ya Wayahudi. Kwa hiyo walikuwa wanawahofia Wayahudi. Hawakuwa na imani thabiti kuwa wanaweza wakashinda baada ya Yesu kufa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hofu inaiba amani, amani inatoweka. Baada ya Yesu kufa, wanafunzi walijua hawawezi wakafanya kitu, ingawa walikuwa na ile nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa amani ilitoweka juu ya wanafunzi wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna vitu vingi adui anapokuletea hofu, kusudi lake ni kufanya mambo matatu: akuibie, achinje na kuharibu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mambo matatu hayo yanaweza kutokea. Kusudi lake ni kukuharibia, achinje au akuharibie jambo fulani ambalo unalo liko mbele yako. Kwa hofu ni kitu kibaya. Sisi kama wana wa Mungu haitakiwi hata siku moja tuwe na hofu. Lazima tuwe na nguvu ya ushindi, kwa sababu Yesu ameshatuachia Roho Mtakatifu. Tunayo nguvu ya kushinda, hatuna sababu ya kuwa na hofu. Ushindi uko mikononi mwetu. Bwana Yesu asifiwe. Ushindi uko mikononi mwetu. Bwana Yesu asifiwe. Haiwezekani mtu wa duniani awe na hofu. Haiwezekani mtu wa kanisani awe na hofu. Lazima tujue kutenga hivi vitu viwili. Mtu wa kanisani hautakiwi kuwa na hofu. Wewe ndio unatakiwa utoe ushauri kwa mtu wa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mtu wa duniani ana hofu na wewe una hofu, nani atamsaidia mwenzake? Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mtu anaweza kumsaidia mwenzake kama kila mtu atakuwa na hofu. Kama kila hofu itatanda kanisani, hofu itatanda majumbani, hofu itatanda huko duniani. Kwa ni lazima watu sisi kama wana wa Mungu tusiwe na hofu. Tunao uwezo wa kutoa ushauri huko duniani. Mimi nikiwa na hofu nina uwezo wa kutoa ushauri duniani, lakini sio wewe mtu wa kanisani uwe na hofu. Mtu wa duniani awe na ujasiri. Ni kitu ambacho hakileti tija kama sisi wana wa Mungu. Lazima sisi kama watu wa Mungu tuwe majasiri. Bwana Yesu asifiwe.
Twende namba 2. Tuko kwenye madhara ya mtu mwenye hofu, hasa ambaye yuko kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Madhara ya mtu mwenye hofu kwa mtu aliye kanisani. Tumeshasema ya kwanza ni hofu inaiba amani. Namba 2 tunasema hofu inamfanya mtu akose ujasiri. Bwana Yesu asifiwe. Hofu inamfanya mtu akose ujasiri. Tusome kitabu cha Marko. Marko sura ya 9 mstari wa 6. Marko chapter 9 verse 6. Marko sura ya 9 mstari wa 6. 9 mstari wa 6.
Marko sura ya 9 mstari wa 6, neno la Mungu linasema, maana hakujua la kunena kwa kuwa waliingiwa na hofu nyingi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana hawakujua la kunena kwa kuwa waliingiwa na hofu. Bwana Yesu asifiwe. Ukishaingiwa na roho ya hofu, hauwezi ukazungumza kitu chochote. Ujasiri unatoweka kuzungumza mbele za watu. Bwana Yesu asifiwe. Roho ya hofu ni vita ambayo viko juu yako kama wewe mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lazima uwe jasiri. Roho ya hofu ikisha ukabili, hauwezi kufanya kitu chochote. Utaingiwa na hofu. Hata kama una ujasiri, hauwezi kusimama mbele za watu ukaonya hata kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo madhara ya mtu mwenye hofu inamfanya mtu akose ujasiri. Bwana Yesu asifiwe. Kama tulivyoona maana, kama tulivyoona hapa, kama tulivyoona inasema maana hakujua la kunena kwa kuwa waliingiwa na hofu. Bwana Yesu asifiwe. Malizia Zaburi 34 mstari wa 4. Zaburi sura ya 34 mstari wa 4. Zaburi sura ya 34 mstari wa 4. 34 mstari wa 4.
Neno la Mungu linasema Zaburi 34 na mstari wa 4, nalimtafuta Bwana akanijibu, akaniponya na hofu zangu zote.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nalimtafuta Bwana, nalimtafuta Bwana akanijibu, akaniponya na hofu zangu. Wewe kama una hofu, mwana wa Mungu, nenda mbele za Mwenyezi Mungu akuponye hofu. Uwe na ujasiri wa kunena maneno yake Mungu mbele za watu ambao hawajaokoka. Bwana Yesu asifiwe. Usiwe na hofu kamwe, wewe mwana wa Mungu. Wewe kanisa linakutegemea kwenda kusambaza injili huko. Ukiwa na hofu, nani ataenda kutangaza hiyo injili? Hofu ni adui wa haki. Hofu hauwezi ukafika sehemu ambapo unatarajia kufika. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa na ujasiri wewe kama mwana wa Mungu, usiogope. Tumalizie namba 3. Madhara ya mtu mwenye hofu. Mtu mwenye hofu, hofu hufungua mlango wa kunaswa na mitego ya adui. Ukisha kuwa na hofu inafungua milango ya wewe ya mtu kukuataki au ya shetani kukuingilia. Bwana Yesu asifiwe. Tusome Isaya. Kitabu cha Isaya, soma Isaya 24 mstari wa 17. 24 mstari wa 17, 24 mstari wa 17 utaenda mpaka 18.
Isaya 24 mstari wa 17, neno la Mungu linasema, hofu na shimo na mtego vi juu yako, ee mwenye kukaa duniani. 18. Itakuwa kila akimbiaye sauti ya hofu ataanguka katika shimo, na kila apandaye na kutoka shimoni atanaswa na mtego. Kwa maana madirisha yaliyo juu yamewekwa wazi, na misingi ya dunia inatikisika.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kila akimbiaye sauti ya hofu ataanguka shimoni. Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi wa Mungu, hofu haiko upande wetu, maana Mungu ameshatupa nguvu ya ushindi. Usiwe na hofu wewe kama mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Basi tumalizie namna gani unaweza ukaishinda roho ya hofu. Bwana Yesu asifiwe. Namna gani wewe kama mwana wa Mungu unayekuja kanisani unawezaje ukaishinda roho ya hofu? Roho ya hofu ni vita, lazima ujue ni vita, lakini mimi au wewe tunawezaje kuishinda hii roho ya hofu? Bwana Yesu asifiwe. Tunasema moja kwa sisi tunaokuja kanisani, namna pekee ya kuishinda roho hii ya hofu ni kuongozwa na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna njia nyingine ambayo wewe mtu wa Mungu unaweza ukaishinda hii roho ya hofu. Ukiwa nayo itakutesa sana, itakuangamiza sana, lakini utafanyaje? Lazima uongozwe na Roho Mtakatifu pekee ndio unaweza ukaishinda hii roho ya hofu. Tusome Warumi. Tusome ya mmoja fungue Warumi 8 mstari wa 15.
Warumi 8:15.
Warumi 8 mstari wa 15 hadi 16. 15 hadi 16.
Neno la Mungu linasema, kwa kuwa hamkupokea tena roho wa utumwa iletayo hofu, bali mmepokea roho ya kufanywa wana, ambayo kwa hiyo twalia Abba, yaani Baba. 16. Roho, niendelee.
Endelee 16, soma 16.
Amen. 16. Roho mwenyewe hutushuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa sisi tu watoto wa Mungu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa sisi tu watoto wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo namna pekee ya kushinda, namna ya kushinda roho hii ya hofu ni kitu kimoja kwa sisi tunaokuja kanisani, kwa sisi ambao tunatarajia kwenda mbinguni. Kitu pekee ni kuongozwa na Roho Mtakatifu. Lazima uwe vizuri, lazima Roho Mtakatifu awe juu yako wewe kama mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, tumeelewana? Basi kwa haya machache tuweze kuishia hapa, niweze kukaribisha swali moja kama lipo. Kama hamna swali, nimkaribishe Bishop aweze kuendelea. Ila kama kuna swali, nikaribishe swali moja. Kama hamna, nimkaribishe Bishop uweze kuendelea na utaratibu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen. Asante mwalimu kwa ajili ya somo zuri.
Amen.
Amen. Naomba kuelewa au kueleweka, nimeacha kidogo. Umetuelezea namna ya kushinda roho ya hofu, kwamba lazima tuongozwe na Roho Mtakatifu kwa ambao tunakuja kanisani.
Je, watu ambao hawaji kanisani wanawezaje kuishinda hii roho ya hofu?
Bwana Yesu asifiwe. Mwanafunzi anauliza kwa watu ambao hawaji kanisani, maana yake anasema watu wa duniani wanawezaje kuishinda hii roho ya hofu? Bwana Yesu asifiwe. Mtu wa duniani anawezaje kuishinda hii roho ya hofu? Bwana Yesu asifiwe. Hili swali nirudishe moja kwa moja kwa kanisa. Naomba mtu mmoja aweze kujibu hilo swali kwa mwanafunzi ambaye hajaelewa. Bwana Yesu asifiwe. Mtu wa duniani anawezaje kuishinda roho ya hofu? Kwa sisi watu wa kanisani tunasema lazima tuwe na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu atakuongoza kwa sisi watu wa kanisani. Lakini je, mtu wa duniani atawezaje kushinda hii roho ya hofu? Naomba mtu mmoja anijibu. Karibu, karibu, karibu.
Asante mwalimu. Najaribu kwa uelewa wangu.
Jaribu, jaribu. Tuko darasani tunajifunza. Tunashumu hakuna mtu anayejua, tunajifunza. Kama tunajifunza, wewe jibu kadiri ya Mungu ambavyo anakuongoza. Bwana Yesu asifiwe.
Ninapoelewa mimi, mtu wa duniani hawezi kuishinda hofu kwa sababu hana imani ya Kristo, wala hajampokea Kristo, wala Kristo hamjui, wala neno la Mungu halimo ndani yake. Hawezi kuishinda.
Bwana Yesu asifiwe. Mwanafunzi umeelewa, mtu wa duniani hawezi akaishinda, kutokana na mwanafunzi hawezi akaishinda roho hii ya hofu, kwa sababu yeye hana hofu. Hakuna kwanza kitu ambacho anaogopa mtu wa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sisi ambao maneno ya Mungu yako moyoni mwetu ndio tunao uwezo jinsi gani ya kumtii yule mtu wa duniani aweze kwanza kujua maandiko ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio anao uwezo wa kuishinda, maana yuko gizani. Bwana Yesu asifiwe. Yuko gizani, ataishindaje roho ya hofu? Kina kwamba hana maneno ya Mungu ndani mwake. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kama kuna mwingine anaweza akajibu swali.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi si kwamba nilikuwa najibu swali, mimi nilikuwa nauliza swali lingine. Na nilichokuwa nauliza ni kwamba umetufundisha kwa habari ya kutokuwa na hofu.
Mtu kuwa na hofu.
Sasa mimi hapa bado niko njia panda. Kweli maneno ya Mungu yamesema hivyo, lakini kuna kipengele kingine kimetamka kwamba muwe na hofu lakini msitende dhambi. Sasa hii hofu ambayo umesema kwamba tusiwe nayo ni hofu ya namna gani? Na huu ujasiri kama ulivyotamka kwamba watu wa dunia wao wana ujasiri, hawana hofu, lakini nao ukafundisha kwamba basi haiwezekani tushindwe na watu wa dunia, wao wasiwe na hofu hafu wao wasiwe na hofu hapo sisi wao wawe na hofu hapo sisi tusiwe na hofu. Hapo ndio nashindwa kuelewa kwamba hizi hofu ni za namna gani. Sijapata kuelewa, yani bado niko mbali kwamba tuwe na hofu lakini tusitende dhambi. Lakini wao wamesema kwamba hatutakiwi sisi ambao tunamjua Mungu kuwa na hofu. Naomba na mimi unisaidie katika hilo.
Bwana Yesu asifiwe. Mwanafunzi anasema hajaweza kupambanua hao watu wa duniani hawana hofu. Mwanafunzi, watu wa duniani wanasema hawana hofu. Wana hofu, hawana hofu? Wana hofu. Wana hofu. Asiyasema watu wa duniani wana hofu. Kwa Kwa sababu nilichozungumza nimesema hawana neno la Mungu. Roho Mtakatifu hayuko juu yao. Bwana Yesu asifiwe. Yeah. Bado hajaelewa.
Bado sijaelewa mwalimu, kwa sababu umesema kwamba watu wa duniani wao wana ujasiri, sisi hatuna ujasiri. Tunatakiwa tuwe na ujasiri tuwashinde hao wa duniani. Kwa nini wao wawe na ujasiri alafu sisi tusiwe na ujasiri? Sasa ndio hilo ambalo mimi nataka unisaidie zaidi, bado sijaelewa kwa nini wao wawe na ujasiri, wao watu wa dunia, alafu sisi hatuna ujasiri. Maana yake wao, yaani umesema kwamba tusiwe na hofu.
Amen.
Umeona?
Katika madhara ya mtu mwenye hofu nilichokizungumza, nilisema hofu inamfanya mtu akose ujasiri. Hofu inamfanya mtu akose ujasiri. Nikazungumza, mtu wewe kama mwana wa Mungu haitakiwi usiwe na hofu kwanza. Nilisema usiwe na hofu. Inatakiwa wewe kama mwana wa Mungu uwe na ujasiri. Usiwe na hofu, uwe na ujasiri. Bwana Yesu asifiwe. Uwe na ujasiri, usiwe na hofu, kwa sababu Mungu ameshatupa nguvu. Sisi tuna Roho Mtakatifu, lazima tushinde. Haitakiwi tuwe na hofu. Kwa nini tuwe na hofu wakati Roho Mtakatifu yu juu yetu? Bwana Yesu asifiwe. Sijasema sisi wana wa Mungu tuwe na hofu. Sisi kama wana wa Mungu lazima tuwe jasiri, lakini hofu inaweza kumfanya mtu akose ujasiri. Ukishaingiwa na roho ya hofu inakusababisha wewe ukose ujasiri, wewe kama mwana wa Mungu. Lakini wewe kama mwana wa Mungu, kwa nini uwe na roho ya hofu wakati Mungu amekushindia? Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya kanisa. Nitakwenda kwenye swali moja kwa moja, japo ninakwenda kuongezea mahala ambapo tunajadili nani mwenye hofu na nani hana hofu.
Amen. Karibu. Ongeza sauti, ongeza sauti.
Tunajadili kwa habari ya mtu mwenye hofu na mtu asiye na hofu. Mtu mwenye hofu ni mtu wa namna gani? Tukagundua kwamba mtu wa duniani ana hofu au hana hofu, na mtu wa kanisani ana hofu au hana hofu. Atembeeje ili asije akawa na hofu? Bwana Yesu asifiwe. Amina. Nitakwenda kujibu hii sura ya Warumi 8:12. Biblia inasema, basi kama ni hivyo ndugu, twendeni si wa mwili, tuishi kwa kufuata mambo ya mwili. Mstari wa 13, kwa maana kama tukiishi kwa kufuata mambo ya mwili mwataka kufa, bali kama mkiyakwisha matendo ya mwili kwa Roho mtaishi. Mstari wa 14, kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu. Asante sana.
Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi anauliza, mtu mwenye hofu ni mtu wa namna gani? Na mtu asiye na hofu ni mtu wa namna gani? Bwana Yesu asifiwe. Kama una hofu, kama una hofu, kama una hofu, hauwezi ukawa jasiri. Bwana Yesu asifiwe. Kama una hofu, hauwezi ukawa jasiri. Hofu inaondoa ujasiri. Utaona vita mbele, wewe utawaza ni kushindwa tu, kwa sababu hofu i juu yako. Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi, tumeelewana? Mtumishi wa Mungu, tumeelewana? Amen. Basi nimkaribishe Bishop aweze kutoa clearance.
Bwana Yesu asifiwe. Mshangilie Yehova kwa ajili ya somo la shule ya Biblia siku hii ya leo. Haleluya! Wangapi wana hofu? Nyosha mkono kama una hofu.
La kwanza. Swali la pili, wangapi wana hofu ya Mungu? Haleluya. Wangapi wana ujasiri? Wangapi wana ujasiri kutoka kwa Bwana? Una hakika kweli ulionyesha? Sikiliza, mwalimu amefundisha somo ambalo ni muhimu sana ikiwa tutatimiza agizo la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alijua ya kwamba pamoja na kwamba amekaa na Petro, Yakobo na Yohana na wanafunzi wale 12, akawafundisha kwa miaka 3 na nusu hivi, alijua hawataweza kusimama kwa ujasiri alafu wakasema yeye ni mwana wa Mungu. Alijua hawataweza kuhubiri popote atakapopaa mbinguni. Alijua Petro hataweza kusimama akasema Yesu ni Mungu wakati yeye amepaa. Ndio maana imeandikwa katika Matendo sura ya kwanza na mstari wa 8, amina, ya kwamba kama una Roho Mtakatifu utakuwa shahidi wa Yesu. Aliwaambia wanafunzi wake, kaeni hapa. Alikuwa anawaambia hivi, hamwezi kuhubiri, hamwezi mkasimama kwenye Injili mkasema wachawi wagopo, kama unajiamini simama. Wewe unaweza kumwambia mchawi, simesema una ujasiri wa Mungu? Oh, haleluya. Mwalimu amesema mtu mwenye hofu hawezi kuwa jasiri, si ndio? Na nimeuliza kuhusu ujasiri ndani ya Yesu Kristo. Oh, haleluya. Lakini niseme hivi, unaweza ukawa jasiri katika Yesu kwa sababu Bwana ameweka ndani yako Roho Mtakatifu. Na watu wa dunia ni jasiri kwa sababu shetani ameweka roho ya mashetani ndani yao. Umewahi kusikia neno linaitwa vidono? Wangapi wamewahi kusikia? Labda hili neno linatumika Kigoma, lakini vidono ni kama madawa fulani mtu anaweka kwenye mwili. Yaani hata ukichukua upanga ukampiga hivi, upanga unadunda. Umewahi kuwaona watu hao? Sasa wewe unadhani huyu atakosa ujasiri? Atakuwa nao, hatakuwa na hofu. Tunachosema ni kwamba huo ujasiri wake ni wa muda. Amina. Huo ujasiri wake ni wa nini? Ni wa muda, kwamba mtu mwenye Roho Mtakatifu anachoanza anaondoa hizo vidono kwanza kwenye mwili. Haleluya. Alafu jamaa anafanyaje? Bwana Yesu asifiwe. Goliati aliwaambia nini Waebrania? Naongea na mtu mmoja hapa. Goliati aliwaambia nini Waebrania? Biblia inasemaje? Aliwatukana wote mpaka mfalme wote. Hakuna ambaye alikuwa na ujasiri. Hakuna, hakuna. Mtu mmoja yeye aliyepakwa mafuta ya Roho Mtakatifu akatoka. Mshua Daudi wakamfukuza, kaka Shama akamfukuza. Sasa kwamba unasemaje wewe? Akamfuata yeye mwenye ujasiri wa kipepo na mtu mdogo mwenye ujasiri wa Roho Mtakatifu. Akaanza kumwambia waulize simba, wewe Goliath, waulize simba, watafute, waulize dubu, hiyo ndio CV yangu, je, uko tayari? Amina. Jamani, tunakwenda pamoja. Ehe. Jasiri wa kidunia na jasiri mwenye roho. Kichwa watakula ndege, nasema wewe nini cha kwako, wataanzia macho. Alafu mawe matano laini, hebu sema laini. Goliath akaanguka. Kwa hivyo anaposema Tuwe wajasiri kwa sababu Bwana ameahidi Roho Mtakatifu ndani yetu. Na tunaposema watu wa dunia hawana ujasiri ni kwa sababu hawana Roho Mtakatifu. Ujasiri walio nao, uchawi walio nao, tunguli walizo nazo zinayeyuka kama karatasi. Bwana Yesu asifiwe. Hapa unaponiona mimi sina hata hofu ya mauti. Kwani nikimwambia mke wangu, unasemaje? Anasema watoto hawajakuwa. Kwani mimi Mathayo aliniacha nimekuwa? Maana wakati mwingine anasema, mbona unawaambia watu wa dunia wachawi maneno makali hivi? Sema hawaniwezi. Oh, haleluya. Na nikifa leo nasema na Mungu tu amewahi nikastarehe naye. Nisipokufa nasema ameniongezea miaka ya kuwapiga. Basi. Oh, haleluya. Amen. Kwa hivyo Mungu akubariki sana. Unajua hata maendeleo yetu ya kimwili tu yanategemea una hofu ama hauna hofu. Unaniambia mchungaji, ninaomba nitafute kazi. Haya, nakwambia nenda pale, wanaenda kuinterview. Wewe unafika pale unatetemeka, unatetemeka. Wanasema askofu, umetuletea mtu gani? Si kweli? Hofu. Hujaulizwa swali, umeshaanza kutetemeka. Jasho linatoka, wanakupa maji wapi? Wanakupa chai wapi? Haleluya. Kwa hivyo nimalize kwa kusoma Isaya 66 mstari wa 2. Hofu inaondoa amani. Hofu inafanya mtu asifikirie vizuri. Tunatakiwa tuwe na hofu, lakini hofu ya Mungu pekee. Haleluya. Mtu mwenye hofu ya Mungu anakuwa hana hofu na kitu chochote tena cha kidunia. Mtu mwenye hofu ya Mungu anapewa nguvu ya Mungu, anapewa roho ya Mungu ambayo ni nguvu ya Mungu, na atashinda kila kitu, ataushinda ulimwengu. Hofu unayoiona iko ndani yako ni kwa sababu hujaanza ama hujapata neema ya kuwa na hofu ya Mungu. Ukiwa na hofu ya Mungu, hofu nyingine zote zinaondoka. Haleluya. Wanaokwenda kwa waganga wa kienyeji ni kwa sababu ya hofu. Wanaojinyonga ni kwa sababu ya hofu. Umefika
Isaya 66 na mstari wa 10, neno la Mungu linasema
mstari wa ngapi? Isaya 66 na mstari wa ngapi? Sawa. Kwa hivi mhubiri anapoongea tunakuwa makini, eh? Au mwalimu anafundisha.
Amen. Amen.
Karibu Maria.
Amen. Asante Baba. Isaya 66 na mstari wa 2, neno la Mungu linasema, maana mkono wangu ndio uliofanya hivi vyote, vitu hivi vyote vikapata kutokea, asema Bwana. Lakini mtu huyu ndiye nitakaye mwangalia,
Mtu huyu ndiye nitakaye mwangalia. Nani ana sifa hizi tatu? Ya kwanza,
mtu aliye mnyonge,
mtu aliye mnyonge,
mwenye roho iliyopondeka,
roho iliyopondeka,
atetemekaye asikiapo neno langu.
yeye anayetetemeka mbele za Bwana, yeye anayemhofu Bwana. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen.
Wangapi wanatetemeka mbele za Bwana? Sio kwa sababu ameshuka na ule mwanga mbele ya. Haleluya. Hofu ya Mungu ni kujitenga na dhambi. Hofu ya Mungu ni kuishi katika kulisoma neno lake. Hofu ya Mungu ni kuishi katika maombi. Hiyo ndio hofu ambayo unatakiwa kuwa nayo. Halafu Mungu anakupa ujasiri, amani na nguvu ya vitu vingine vilivyosalia. Makofi Jamani, mnajua Amoni anatoka wapi? Mnajua? Ya, anatoka zaidi ya hapo. Bwana Yesu asifiwe. Kongowe, wangapi wanajua Kongowe ile ya Mbagala? Mungu akubariki katika milimo yako. Huu ni utumishi mwema. Makofi tena kwa Baba, haleluya. Waweza kusimama juu. Waweza kusimama juu. Nani aliyetoa sadaka? Amoni, kuna sadaka. Nyosha mkono wako. Simama juu wote. Sema, Baba Mungu, katika jina la Yesu ninakuja mbele zako asubuhi ya leo. Nimesikia neno lako ya kwamba ukikaa ndani yangu Roho Mtakatifu, sitakuwa na hofu, hofu ya mauti, sitakuwa na hofu, hofu ya dunia, bali nitakuwa na ujasiri wa kusimama mbele za mataifa kuhubiri injili yako. Ninaomba Bwana usinipite. Kwa jina la Yesu ninakataa hofu kwenye maisha yangu. Kwa jina la Yesu ninaomba neema yako weka ndani yangu nguvu ya kushinda hofu, nami ninapokea katika jina la Yesu. Amen. Haleluya.